Nyinyi mnapenda maendeleo, nimeona mnalima kwa bidii, lakini pia mnachunga. Wito wangu kwa wafugaji, punguzeni pia, vuneni mifugo, jenge utamaduni wa mifugo ikiwa mingi, uzeni, tengenezeni vitu vingine. Sio ufahari kuwa na ng'ombe wengi. Mimi na jamaa zangu, mimi nimeishi huko Longido, kila siku ananitumia message, baba, huku ng'ombe inakufa, hamna malisho, mvua hakuna. Uongo ukweli? Hali mbaya. Nawaambia sasa, jamani, hivi ungepunguza mifugo yako wakati wa masika na wakati ile imenona, sasa hivi si ungekuwa unachuma kwenye mpangaji, umejenga kanyumba, umeweka mpangaji, unapata hela. Kweli si kweli? Ungepata hela ya kununulia nyasi kwa ajili ya ng'ombe waliobakia. Punguzeni mifugo, fanyeni mambo mengine ya maendeleo. Acheni kuwa na ng'ombe wengi mkifikiri ni ufahari. Unawaona hapa mpaka wanaishia huko, uwaoni mwisho wake. Unasema eti mimi ndio nimekuwa mfugaji. Ufugaji sio utumwa. Ufugaji ni maendeleo. Ufugaji ni uchumi. Na nimesema hapa kwa sababu najua Ole Sendeka yupo. Yuko wapi? Amenikimbia.
Mwakilishi wake ni mwakilishi wake mfugaji ni
Ala. Upo? Ehe. Wewe ndio uwe mwalimu wa kupunguza mifugo, kuuza mifugo, ufanye mambo mengine. Najua wewe umeshatembea, wewe umelima parachichi, unajua parachichi inalipa. Sio lazima uwe na ng'ombe wenye msururu mrefu ndio uonekane wewe sasa ndio Masai sawa sawa. Punguza mifugo, weka shamba sawa sawa, parachichi inalipa. Uongo? Umelima hujalima? Shawishi hawa jamaa na wao walime parachichi, wajenge nyumba, wafanye mambo mengine. Sio lazima wawekeze kwenye kuwa na ng'ombe wengi. Leo mimi nimeongea na mzee kule, ananiambia amefiwa na ng'ombe wa kutosha, hali mbaya sana. Lakini tatizo ni nini? Hamuuzi mifugo. Mnakaa na mifugo mnafikiri ufahari. Mifugo ndio ni mila, ni desturi yetu wa Masai, wa Barbaig, Wasukuma na wengineo. Lakini msisubiri ukame ndio uende ukavune mifugo yenu kwa hasara. Nevuneni nyinyi kwa faida. Sawa jamani? Tumeelewana? Na ukivuna usichukue hela ukaenda kuongeza mke. Ukivuna nenda kajenge kinyumba, pangisha mtu, atanufaika, utanufaika kwa kodi. Huyu Masai huyu ni mjanja. Huyu akivuna mifugo anajenga, najua, mimi najua kila mahali. Ukianzia kuanzia Longido ukija sasa kule unaweka wake au ni nyumba unapangisha? Ni nyumba nyumba tu. Ndio. Kwa hiyo jengeni nyumba za biashara, jengeni gesti, jengeni lodge, wekeni vitega uchumi vingine. Msiendekeze kuoa tu mkiuza mifugo na ile mambo ya mila. Ukienda mnadani, baba unakula ng'ombe sinia la nyama, mama unamwambiaje kukoboa mahindi au kusaga kupeleka unga nyumbani? Hapana. Kule ninao nyama na wao ni binadamu kama nyinyi. Ni mambo ya wanaume tu ndio wanapata masinia. Hiyo najua Masai mmoja atakimbia hapa mbele. Acheni mila ambazo zinabagua, mila ambazo zinatutenganisha na wake zetu na familia zetu, kwamba wanaume wana haki kuliko wanawake. Hapana, sisi tunaona wanawake na wao wakiwezeshwa wanakuwa na msaada mkubwa kwa familia. CCM oye! Mmenielewa? Na mimi ni uzuri ni Masai, kwa hiyo nazungumza kitu inayojua.